Mwanadamu kwenye maisha yako, elewa kwamba siku zote unachomfanyia mtu si chenye kusahaulika, na tambua kwamba wema maisha yote si wenye kuoza, lakini pia mabaya, kero, maudhi si yenye kusahaulika. Anaweza akakusamehe yule ambaye umemtenda vitendo hivyo, lakini hatosahau kwa yale ambayo ulomfanyia. Na mlipaji wa matendo yote hayo, elewa kwamba yu hai, si mwenye kufa, kusinzia wala kupwesa asione lile ambalo wewe unalifanya dhidi ya mwenzako. Fanya vyovyote vile ambavyo wewe unafanya, ila elewa kwamba unachomfanyia mtu lazima ulipwe kwa mizani ile ile ya yule ambaye unamfanyia. Ikiwa utamfanyia wema, basi utalipwa wema ambao unamfanyia, lakini pia kama utamfanyia uovu, bila shaka utalipwa uovu ambao unamfanyia, kwa sababu kama vile unavyokopesha una haki ya kulipwa lile deni ambalo umekopesha, basi na uovu ama wema unaofanya una haki ya kulipwa wema ambao unamfanyia mtu. Tujitahidi kufanya wema, kwa sababu tamaa zetu ni kupata wema ambao tunawafanyia wengine. Usifanye maovu ukategemea kulipwa wema kwa maovu ambayo unayafanya.